Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha visa na mikasa. Kama kawaida, ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula au Rose wa Mikasa. Leo tutaendelea katika mkasa wetu wa kijana wetu anayeitwa Musa. Lakini kabla sijaendelea, ningependa kuwakumbusha tulipoishia siku ya Alhamis. Siku ya Alhamis tuliangalia pale Musa alipopata safari ya kwenda Arusha. Alipotoka Arusha akawa amepata pesa na kununua nyumba. Walivyonunua nyumba walihamia, walivyohamia ndio visa vilipoanza, hatimaye mpaka Musa kuamua kumpa yule mwanamke talaka baada ya kusoma meseji zake na kugundua kwamba ana mwanamume ambaye anamfanya awe bize mpaka Musa asimthamini tena. Na baada ya kumpa talaka, yule mwanamke alimuuliza kwamba unaelekea wapi? Musa hakumjibu. Kumbe Musa alikuja zake Dar es Salaam akaanza maisha yake. Baada ya hapo yule mwanamke ikafika Eda, alivyokuwa Eda alikuwa anaendelea na mambo yake kama kawaida. Musa aliambiwa, lakini Musa akasema mimi tayari huko nishaachana napo. Wakaendelea, ilivyoisha Eda, yule mwanamke aliolewa na mwanaume mwingine. Baada ya hapo Musa alivyoona yule mwanamke tayari kashaolewa, kwa sababu watoto wake alikuwa hawahudumii ipasavyo, sasa akaona ni vyema wadai watoto wake. Wakapelekana mahakamani. Walivyopelekana mahakamani, kesi yule mwanamke alishinda, kwa sababu Musa anasema kidogo wao walikuwa na kipato na Musa alikuwa hana kipato. Lakini pamoja Musa alivyojitetea, mahakama ikaamua kumpa Musa mtoto mmoja ambaye ni mkubwa. Musa alimchukua mtoto wake na kuja naye Dar es Salaam akamwanzisha shule. Sasa tunaanzia hapa Musa alivyokuja na mtoto wake Dar es Salaam. Musa alivyomtoa mtoto wake kule Zanzibar na akamleta hapa Dar es Salaam, alifanikiwa kumhamisha, akaendelea na masomo kama kawaida, huku Musa alikuwa kashakaa sawa katika hali ya kimaisha. Na Musa naye akajaliwa akaoa mwanamke mwingine. Baada ya kumchukua mtoto wake na yule mwanamke akaanza kuja huku Dar es Salaam. Baada ya kumuona sasa Musa kashakaa sawa, na yeye kule mambo yake hayako sawa, akaanza kujiletaleta kwa Musa. Wakati huo Musa anaendelea na shughuli zake, kazi zake za ualimu na kazi zake za uigizaji kama kawaida, na huku maisha yake yanaenda. Kwa yule mwanamke alivyoona kule mambo yashaanza kuharibika, migogoro hapa na pale, akaanza kumkumbuka Musa. Akajifanya anakuja Dar es Salaam. Alipokuja Dar es Salaam, cha ajabu alifikia kwa ndugu zake Musa. Alipofikia kwa ndugu zake Musa, Musa wakati huo anatoka kwenye shughuli zake, alikuwa lazima apite kwa kaka yake ndipo aende kwenye nyumba yake anapoishi. Siku hiyo anasema anatoka kwenye shughuli zake, anaenda kwa kaka yake kumsalimia, akamkuta yule mwanamke. Yaani ni kama walimfanyia surprise, hawakumwambia kama mke wako amekuja. Kwa hiyo anashangaa kumkuta mke wake kafika pale. Anasema kwanza nilivyomuona nikajifanya kama sijamuona, nikaendelea na shughuli zangu nyingine. Baada ya muda shemeji yake akaja kumuita, Musa, kwani huoni kama una mgeni? Akasema nimemuona, kwani ni mgeni wangu? Akamwambia hapana, amekuja amefikia hapa kwetu, lakini ni vyema ukamsalimia mzazi mwenzio. Musa akasema basi hilo halina shaka, nitakuja kumsalimia. Musa akaendelea na shughuli zake pale alizokuwa anazifanya. Alivyotoka ikabidi aende kwa kaka yake. Kweli akamkuta yule mwanamke, akamsalimia, habari salama za huko nzuri, watoto wanaendeleaje? Salama, basi karibu. Musa hakuwa na stori naye. Umefika muda wa kuondoka, Musa aliondoka, akawaaga, jamani, mimi naenda nyumbani kwangu, tutaonana kesho. Sawa sawa. Wakati huo kakake akamuita akamwambia, mwenzako amekuja, muongee. Akamuuliza tuongee nini? Akasema ndo vizuri ukamsikiza mzazi mwenzio, kama mtaweza kuongea huku chumbani au tuache hapa sebuleni. Musa akamwambia hapana, tutaenda kuongea pale nje. Basi Musa alitoka na ule mwanamke wakaenda mpaka pale nje, akawa anamsikiza ehe na kusikiliza, bibie unasemaje? Basi ule mwanamke hakuwa na cha kusema zaidi tu ya kumwambia watoto wako wamekukumbuka sijui nini, yani hakuwa na mada ya kusema kwamba ni nini kilichomleta. Musa akamwambia basi nashukuru, na mimi bado nawapenda watoto wangu, ukienda waambie tuko pamoja. Yule mwanamke akasema sawa. Baada ya muda akamwambia mimi kesho nitaondoka, Nitaenda kwa mjomba Changanyikeni, ambaye huyo mjomba ni mjomba wake Musa. Nitaenda kwa mjomba Changanyikeni, nitaenda kuwasalimia, lakini kesho kutwa nitarudi, ila ni wakati narudi nitakuomba uje unifate. Musa hakutaka mambo mengi, akamwambia sawa, hamna shida, baki salama, usiku mwema. Akawaga ndugu zake pale, ndugu zake tena wakamwambia oh, sawa sawa, kwa heri kwa heri. Ilipofika kesho, Musa aliamkia kwenda kwenye shughuli zake, hakwenda tena kule kwa kakake. Kwa yule mwanamke anaposemekana alimsubiri pale Musa, akajua Musa atakuja. Musa hakuja, alimpigia simu, vipi leo uje? Akamwambia nilitaka nije lakini nimebanwa na shughuli nyingi. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa na safari ya kwenda kwa kakake Musa Changanyikeni, lakini Musa alipomwambia nina shughuli siwezi kuja, labda jioni, yule mwanamke akamwambia kwa nini usinielekeze nije kwako nikakusaidia shughuli zako? Musa akamwambia hapana, haiwezekani, we nenda tu, ukifika huko wasalimie, na kama nitapata muda nitakufuata. Yule mwanamke akasema sawa. Aliondoka akaenda mpaka Changanyikeni, na siku ambayo anataka kurudi alimpigia simu Musa kwamba nataka kurudi, naomba unifuate. Musa anasema hakutaka kumfuata kwa sababu alijua target za ule mwanamke, anataka tu aingie kwenye 18 zake na yeye huko alishatoka. Kwa hiyo alichokifanya Musa akamwambia sawa, lakini kwa sasa hivi nimebanwa, nitakutumia nauli watu wakusindikiza wakurudishe mpaka huku kwa shemeji yako ambaye ni kakake Musa. Basi Musa alituma nauli kwa ndugu zake wa kule Changanyikeni, akaambia huyo msindikizeni mpaka huku nilipo, mpaka alipofikia. Mimi siwezi kuja kutokana nimebanwa na shughuli zangu. Kweli wale ndugu zake Musa walifanya hivyo, walimsindikiza yule mwanamke mpaka alipofikia, ambapo ni kwa shemeji yake yule dada. Alipofika pale Musa jioni kweli alienda akamsalimia, akaambia sawa, kesho mimi nitaanza safari, nitakuomba pia unisindikize bandarini. Musa akamwambia sawa, hilo halina shaka, usiku mwema, sawa. Musa akaondoka zake. Kumbe yule mwanamke nia yake aje anapoishi Musa, kwa sababu Musa wakati huo alikuwa bado hajaoa. Yule mwanamke alilala, ilipofika asubuhi hakutokea kwenda kumsindikiza yule mwanamke kwenda bandarini. Musa anasema nilikuwa namkwepa. Yule mwanamke kusubiri, akaona Musa pia atokee. Alipompigia simu Musa akamwambia nina kazi. Akamwambia basi leo mimi sitaondoka, nitakusubiri kesho unisindikize. Musa akamwambia sawa. Ilipofika kesho na mapema, kakake alimpigia simu Musa kwamba huyu mwenzako huko anahitaji kuondoka na anakusubiri wewe. Jana akashindwa kuondoka kwa sababu umemwambia una shughuli nyingi. Basi Musa akasema hilo tu halina shaka na kuja kumfuata. Kweli Musa alienda akamsindikiza yule mwanamke, na anavyosema kwenye sita aliyokaa na yule mwanamke alikuja akakaa hapo hapo, lakini Musa hakutaka stori naye yoyote kwa sababu hakujua kilichomleta Dar es Salaam ni nini. Lakini kwa maelezo anavyoonyesha yule mwanamke alikuja Dar es Salaam kwa sababu ya Musa, alimfuata Musa, na Musa naye hakuwa naye tayari, kutokana anajua kwamba ana mwanaume wake yule sasa hivi ni mke wa mtu, kwa hiyo yeye anamfuata wa nini, hataki matatizo. Kwa hiyo yule mwanamke tageti zake zilikuwa kwamba Zanzibar awe na mwanaume na Dar es Salaam awe na mwanaume. Hicho kitendo Musa kwake hakukitaka kabisa. Anasema tulikaa siti moja mpaka bandarini, nikamsindikiza, akakata tiketi, akapanda boti, akamwambia kwamba sifiki nyumbani, nafikia sijui kwenye kisiwa gani huko, anapajua mwenyewe kwamba kuna shughuli, lakini akitoka huko atampigia simu. Musa akasema sawa, safari njema, wasalimia watoto wangu, akampa na pesa kidogo. Kweli yule mwanamke hakufikia nyumbani kwake, alifika moja kwa moja kwenye shughuli. Alipomaliza shughuli alimpigia tena simu Musa, akamwambia nimeshamaliza shughuli, lakini nahitaji tena nirudi huko Dar es Salaam. Musa alimuuliza unahitaji kuja kufanya nini? Akamwambia tuje tuongee. Akamwambia kwani sinadhani tulishaongea akaisha. Basi Musa akampa ushirikiano, akawa ameachana naye hivyo. Yule mwanamke alirudi nyumbani kwake. Baada ya muda Musa naye alipata mwanamke akaoa. Alivyooa yule mwanamke alisikia habari kwamba Musa ameoa. Kwa hiyo sasa yule mwanamke akaanza kupiga simu usiku wa manane, saa 7 za usiku anapiga simu. Anachoongea hakijulikani. Mara ni siku nyingine saa 6 za usiku anapiga simu, unasemaje? Nilikuwa nakusalimia. Ndipo yule mwanamke wake Musa akasema, kwani huyu mzazi mwenzio Anataka nini huu usiku? Na anajua kabisa wewe sasa hivi ni mume wa mtu. Na afadhali angekuwa anapiga simu anasema labda kuna tatizo, mtoto kapata tatizo au kuna shida. Yeye anapiga simu usiku wa manane anakwambia anakusalimia. Akasema huyu achana naye, nahisi ni wivu tu unamsumbua, lakini mimi habari naye sina, nilishamalizana naye. Ndipo yule mwanamke akamwambia atakapopiga simu tena wakati mwingine basi nipe mimi niongee naye. Kweli yule mwanamke hakupiga tena simu baada ya kuona Musa hana ushirikiano naye na maisha. Musa aliendelea na maisha yake na mke wake na mtoto wake. Baada ya hapo yule mwanamke anajua mwenyewe watoto alipowapeleka, yani watoto matokeo yake akaanza kuwatangisha tangisha mara huku mara huku, na alikuwa hawapeleki kwa ndugu, anawapeleka kwa marafiki zake. Kutokana ndugu zake pia yule mwanamke hawakufurahia kile kitendo alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo ndugu nao wakaamua kuachana naye. Kwa hiyo sasa yule mwanaume pia naye anahitaji aishi yeye na yule mwanamke tu. Yaani kwa mtazamo mwingine tunaweza kusema yule mwanaume alikuwa hawapendi wale watoto, alikuwa anampenda mwanamke tu, na yule mwanamke watoto atawapeleka wapi? Aya, Musa akamkatalia watoto, anasema kwamba bado wadogo, akapewa mtoto mkubwa. Kwa hiyo wale wadogo wakawa wanapelekwa kwa marafiki wa yule mwanamke, kitendo ambacho pia sio kizuri. Basi ameendelea hivyo na maisha yake, akaona Musa hana mpango naye, ikabidi naye sasa atulie. Lakini Musa anasema yule mwanaume aliyemuoa pia hana amani naye, yani hawana amani. Alichobaki ni kujuta tu, na Musa naye mpango naye hana. Kwa hiyo simulizi ya Musa tumeishia hapo. Tutakutana tena wakati mwingine kwenye simulizi nyingine. Ninayekuletea simulizi ni mimi Rose wa Mikasa, au ukipenda Rose Mabula. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kunifuatilia. Mpaka wakati mwingine, muda na wakati kama huu. Kwa elimu.